Bwana Yesu apewe sifa. Wewe uliye hapo nyumbani na kusalimu katika jina la Yesu Kristo. Nashukuru Mungu sana kwa sababu ya nafasi njema ambayo ametupatia. Nashukuru Mungu kwa sababu ya mambo anatufanyia. Kuna njia Mungu ametufungulia leo kama kanisa, na nashukuru Mungu. Ndio tulikuwa tunashughulikia, na Mungu awabariki sana na Mungu awatende mambo mazuri sana. So hatujachelewa kwa sababu ya kulala, hapana. Tulikuwa bado tunaendeleza kazi nyingine kwa utukufu wa jina la Yesu, na Mungu atakubariki sana, Mungu atakutenda mambo mema. Na wacha niseme Kristo ni Bwana. Majina yangu ni Pastor Stefano. Kristo ni Bwana, amenilinda, amenihifadhi kwa wema wake. Kanisa ni ile tu ya Mountain of God Repentance and Worship Ministry. Mungu akubariki sana wewe unasikiaga ujumbe huu wa Bwana. Mungu akubariki wewe sana, huwe unashare kwa watu wale wengine hii ujumbe. Mungu akubariki sana wewe ambao husimama nasi, kwa sababu ya pengine unasimama nasi kupitia kwa matoleo yako, tunapata kuja hewani. Mungu akukumbuke sana wewe uligharimika, umetunulia mashini moja ama ingine. Nasema Mungu akubariki na Mungu akutende mambo mazuri sana. Isipokuwa ni wewe na isipokuwa ni jirani, isipokuwa ni rafiki ambao wametushikilia tukaweza kuja hewani, sijui tungesema nini siku ya leo. Lakini nainua jina la Bwana kwa sababu mmesimama nasi, hamujatulete down, mmesimama nasi kabisa, na Mungu awabariki na Mungu awatende mambo mazuri sana. Kwa hivyo nataka kuleta neno la Mungu saa hii, na najua Mwenyezi Mungu atakubariki na Mungu atakutenda mambo mazuri. Kwa hivyo nataka nikuje dakika kidogo tu nishia neno la Bwana. Nataka tuingie kwenye Mwanzo 37, na utabarikiwa sana na Mungu atawatenda mambo mazuri sana, na Mungu atawainua na Mungu atawatenda mambo mazuri kabisa. Mwanzo 37. Biblia inasema hivi, Genesis 37. Yakobo akakaa katika nchi aliyosafiri baba yake, katika nchi ya Kanani. Pili inasema hivi ndivyo vizazi vya Yakobo Yusufu, hivi ndivyo vizazi vya Yakobo. Yusufu aliyekuwa mwenye miaka 17 alikuwa akishunga kondoo pamoja na ndugu zake, naye alikuwa kijana pamoja na wana wa Bilha na wana wa Zilpa wake wa baba yake Yusufu. Yusufu akamletea baba yao habari zao mbaya. Basi Israeli akampenda Yusufu kuliko wanawe wote, maana ni mwana wa uzee wake. Maana ni mwana wa uzee wake. Akamfanyia kanzu ndefu. Ini inasema ndugu zake wakaona kuwa baba yao anampenda kuliko ndugu zake wote, wakamshukia, wala hawakuweza kusema naye kwa amani. 5 inasema Yusufu akaota ndoto, akawapa ndugu zake habari, nao wakazidi kumshukia. 6 inasema akawaambia, tafadhalini sikilizeni ndoto hii niliyoota. 7 Tazama, sisi tulikuwa tukifuga miganda shambani, kumbe mganda wangu ukaondoka ukasimama, na tazama miganda yenu ikazunguka ikainama mbele ya mganda wangu. 8 Ndugu zake wakamwambia, je, kweli wewe utatumiliki sisi, nawe utatutawala sisi? Wakazidi kumshukia kwa ajili ya ndoto yake na kwa maneno yake. 9 Akaota tena ndoto ingine, akawaambia ndugu zake akasema, angalieni, nimeota ndoto ingine, na tazama, jua na mwezi na nyota 12 11 zikaniinamia. 10 Akamwambia baba yake na ndugu zake. Baba yake akamkemea akamwambia, ni ndoto gani hii uliota? Je, mimi na mama yako na ndugu zako tutakuja kukusujudu hata nchi? 11 Ndugu zake wakamuhusudu, bali baba yake akahifadhi neno hilo. Hiyo ndio neno nataka tushiriki siku ya leo, na Mungu atakubariki na Mungu atakutenda mambo mazuri kwa zile dakika ambayo nataka Mungu atatupatia. Najua ya kwamba Mwenyezi Mungu atatuwezesha na utabarikiwa sana. Bwana, ndio nimesema sitahubiri kama nimekaa chini, ndio nihubiri dakika kidogo, hata kama dakika 15 nikuletea ujumbe wa Bwana. Mjua Mungu atakubariki na Mungu atakutenda mambo mazuri sana. Na ujumbe wangu wa siku ya leo nimekuja kukwambia ya kwamba huu ndio wakati wa kuota mambo mazuri, na huu ndio wakati wa kupata maono mazuri, na huu ndio wakati unastahili uwe na maono. Maono, usiwe na maono wakati mambo yako mazuri.
Usiote ndoto wakati ndoto, usiwe unaota tu ndoto wakati mambo yako mazuri. Nataka uanze kuota ndoto wakati utaona kwamba dunia mzima inasema ni kubaya sababu ya corona. Hapa ndio ndoto huwa Mungu anakupatiaga ndoto kubwa, ndoto ambayo itakuja kufuatwa na watu. Hapa ndio Mungu anakuja kukuletea maono, maono ya ushindi ambayo watu watakuja kuifuata katika jina la Yesu Kristo. Biblia inasema hivi, ni kijana mmoja nakuletea habari yake, alikuwa anaitwa Yusufu. Najua habari yake mzuri. Alikuwa ni kijana wa Yakobo. Na ukumbuke Yakobo, mtu anaitwa Yusufu ndiye alizaliwa akiwa pale wa mwisho, alizaliwa na Yakobo pale akiwa mzee. Lakini tabia yake ilimpendeza baba yake, kwa sababu walikuwa na vijana wale wengine, akina Rubeni, akina Simeoni, akina Lawi, akina Yuda, walikuwa vijana wengi sana wa wale wake wote wa Yakobo. Lakini huyu Yusufu alikuwa na tabia aina yake ambayo ilikuwa ya kipekee, kwa sababu Biblia inasema hivi ya kwamba wakati wako kule wanashuga ng'ombe, wakati wanashuga mbuzi, wakati walikuwa wakifanya tabia mbaya wale vijana wale wengine, lazima akuje ambie baba yake vile vijana wake wanafanya kule. Na wakati vijana wale wengine walijua, wakaanza kumshukia Yusufu. Naye wakati walishukia Yusufu, Biblia inasema ya kwamba naye baba yake akampenda, akamshoneshea kanzu. Akamshoneshea kanzu refu kwa sababu ya ule upendo aliona kwa ule kijana. Wacha nikwambie hivi katika jina la Yesu Kristo. Inawezekana kuna watu hawakupendi, na mimi nataka nikutayarishie nikwambie hivi. Kuna watu wengi sana utajilazimisha kwao, hawatakupenda na hawatakuja kukupenda. Kuna watu utafanyia mambo mazuri yako yote ile unafanya kwa roho yako, lakini mwishowe watakupiga vita na watakudharau. Kuna watu utajaribu kusaidia na resources na mawazo na maisha yako, lakini hawatakupenda. Kuna mtu hata ukijaribu kujifinyilia kwake hatakupenda. Lakini kuna mtu amewekwa pembeni na Mungu, ya kwamba wakati wale wengine wote wengi wanakukataa, kuna mtu ameandaliwa kwa sababu yako akupende. Na sisemi tu upendo wa bibi na bwana ama kijana na msichana. Naongea upendo wa kiungu. Naongea upendo wa Mungu. Nimekuja kukuambia hivi ya kwamba kuna wengi utajirasimisha kwao watakukataa, lakini ainuliwe Bwana, kwa sababu kuna mmoja Mungu ameweka mahali pembeni ambaye atakupenda. Wana wa Yakobo walimshukia Yusufu wakiwa wengi, kumbe baba yake aliingiwa na upendo. Baba yake aliingiwa na upendo na akamshoneshea kanzu. Mimi nataka nikuambie hivi katika jina la Yesu Kristo, usijali ni wangapi ambao wanakukataa, usijali ni wangapi wanakutenga, usijali ni wangapi wamekureject kwa maisha yao, usijali ni wangapi ambao wamesema mambo yako ya wabana wamekukataa. Mwenyezi Mungu ako hapo kwa sababu yako. Wacha nikwambie hivi, ndugu wa wale wana wa Yusufu wa Yakobo walikuwa wengi, lakini walianza kumtenga Yusufu kwa sababu ameshoneshewa, amependeza baba yake. Baba yake akachukua hatua akampea kanzu, ile kanzu. Nataka nikwambie hivi ya kwamba watakushukia wengi, lakini Mungu amesimama pamoja na wewe. Mimi nataka nikuongeleshe mama na nikutayarishe katika jina la Yesu Kristo. Kuna mtu hata wa jamii yenu utajaribu kupembeleza akupenda, hata kupenda, lakini Mungu amekuwekea mtu mwingine mahali ambao atapendezwa na wewe, atapendezwa na ile kazi unafanya, atapendezwa na kile unauza, atapendezwa na biashara yako, atapendezwa na watoto wako, atapendezwa na maisha yako. Wacha nikwambie hivi, wacha kujirasimisha kwa wale hawakupendi, kwa sababu hata ukijirasimisha kwao, mwishowe utasikia story ya Yusufu vile ilienda. Biblia inasema hivi ya kwamba wakati alishoneshewa kanzu na baba yake, kumbe ile kanzu alipewa na mtu ambaye ni baba yake Yakobo, ilileta kipawa kwake, lakini hakuwa anajua. Ilileta kipawa kwa Yusufu. Biblia inasema hivi ya kwamba akaanza kuota, akaota ndoto ya kwanza wakiwa mahali ambapo wanavunia ngano, na mganda wake wa ngano ule wa kufuga ngano hivi wake ukasimama, ukaondoka ukasimama. Ile miganda ingine yote ikakuja ikainamiwa na ile ya vijana wale wao wengine wao 11. Wacha nikwambie hivi, naye Yusufu kwa sababu alikuwa mtu transparent, akaenda akaambia wale ndugu zake vile ameota. Wakasikia, wakakasirika, wakaendelea kusikia ya kwamba huyu hatumpendi, wakamshukia. Haikuishia hapo.
Kwa sababu wacha nikwambie, Mungu akiweka ndani ya kitu ndani yako, na kuambia hakitaharibiwa na mtu kabla kusudi la Mungu kwa ile kitu ambayo alikuwa ameleta kwako ifanye kazi katika jina la Yesu Kristo. Yusufu akaota ndoto ya pili na akaenda kuwaambia wale vijana, akawaambia, sikilizeni, ni ndoto ya pili nawaletea niliyoota. Niliota jua na mwezi na nyota 11 zimeniinamia. Akaenda akaambia mpaka baba yake. Kumbe wale watu walitafsiri ile ndoto, na vile walitafsiri ilikuwa ni ukweli, kwa sababu walijua jua na mwezi ni baba na mama, na wale nyota 11 kumbe ni wale watoto wa Yakobo. Wale watoto wa Yakobo, ile jambo likawauma sana, na wakaanza sasa kutafuta mbinu vile watakavyofanya waweze kuua mtu anaitwa Yusufu. Nimekuja kukwambia hivi katika jina la Yesu Kristo, ndoto ile Mungu ameweka ndani yako, hata kama watakushukia hawawezi wakaiua. Ile maono Mungu ameweka ndani yako, hata kama watainuka, hata kama watapigana nayo, hata kama watatuma mishale, hata kama wataweka maukuta, hata kama wataweka baria, hawataweza kumaliza ndoto na maono ile Mungu ameweka ndani yako katika jina la Yesu Kristo. Kile maono Mungu alileta kwako, ndoto ile Mungu alikuletea akikubariki siku moja, hata kama utaambia watu waipinge, hata kama utaambia watu wafunge na waweze kuomba wakiwa ushi wapigane nayo, hawataiweza katika jina la Yesu Kristo. Yusufu aliwaambia kwa sababu alikuwa anajua jambo moja, ndoto niliyoota sio ya ugali, sio ya kwamba nikukua nimekula ugali nikashiba, ni ndoto ilikuwa imetokana na Mungu. Kumbe hata baba yake alikuwasika kwa sababu ya ile ndoto. Wacha nikwambie hivi, kuna wakati wa kuota ndoto, na wakati wa kuota ndoto, mazingira ile unaotea ndoto inakuwaga baya. Wakati Mungu analeta maono kwa maisha yako, yale mazingira unakuwaga inakuwaga mazingira ya hatari. Lakini nataka nikwambie, kama kuna kitu Mungu anajua kulinda ni ndoto na maono yake ili ameweka ndani ya mtu wake. Mimi nataka nikwambie hivi katika jina la Yesu Kristo, haijalishi ndoto yako imepigwa na watu wangapi, haijalishi ni wangapi wako kinyume na hiyo biashara umeweka siku ya leo, haijalishi ni kina nani wanajua ndoto yako iko namna gani wanapigana nayo, hawataiweza katika jina la Yesu. Kumbe wakati ambapo Daudi ule Yusufu ameota ndoto, watapanga njama ya kumuua, na wakaambiana tuende tumpeleke kule kwa shimo la maji, na wakauga njama vile watamtupa pale kwa maji kule kwa shimo akufie pale. Naye Mungu akatayarisha kijana mmoja wao anaitwa Ruben, akaenda akawaambia, hapana, huyu mtu tunafaa, hatustahili tumuue, hatustahili tumuue, tunastahili tumuweke mahali. Yuda naye akakuja akawaambia, hakuna haja tuue huyu mtu, afadhali tukuje tumuuze awe slave kule Misri. Kumbe hawakuwa wanajua, the more wanapigana na ndoto ya Yusufu ndio wanamsogesha kwa baraka. The more wanainukia Yusufu, the more wanamtaja taja kwa mambo mabaya, ndio wanamsukuma akaribie maono na ndoto yake. Mimi nataka nikwambie hivi nikimalizia ya kwamba haijalishi ndoto yako umeota imekaa namna gani, Mungu analinda ndoto yako, Mungu analinda maono ambayo uko nayo kwa jina la Yesu Kristo. Kumbe wakati wanashika Yusufu wanamuuza kule, anaenda kuuzwa kule, ndio malaika wa Mungu anamngojea. Mimi nataka nikwambie hivi, wanakusukuma kwa sababu ya vile wanaona Mungu amekuweka. Wanakuinukia kwa sababu wanaona mkono wa Mungu uko juu yako. Wanapigana na wewe kwa sababu wanaona hauna mtoto. Waambie the more wanapigana na wewe, ndio wanakufuta, ndio wanakusukuma kwa baraka. Wanakukejeli siku ya leo kwa sababu hauna kazi. Kumbe ndio wanafanya uvute ile neema ya Mungu ya kuja kupatia kazi. Mimi nakuongelesha siku ya leo nikwambie hivi, usikufe moyo kwa sababu ya ndoto ambayo iko ndani yako. Mungu kama alisema atakubariki, haijalishi shetani, haijalishi wa pepo, haijalishi watu wa shetani, wale watasimama waseme hutabarikiwa. Kama ni Jehova alisema utabarikiwa, hata wakusuguke wote, lazima Mungu atakutoa katikati yao. Kama Mungu alisema watakuinamia, haijalishi ni miaka ngapi wanakusukuma, watakuja kuinama mbele yako katika jina la Yesu Kristo.
Sikia nikwambie hivi, walijaribu kila mbinu, walijaribu kila ujanja, lakini hakuna hata moja ilikuwa inafanya kazi. Nimekuja kuongea na mtu ananiangalia siku ya leo, nikwambie umesukumwa, umesukumwa. Wewe dada unaniangalia na unanisikiliza, nataka nikwambie hivi, tazama vile maadui wamekusukuma ndio waweze kutoa kwa boma yako, waweze kumaliza biashara yako. Vile wanavyokusukuma ndio wanakupeleka kwa level nyingine, vile wanavyokukejeli ndio hawajui ya kwamba wanakusukuma kwa baraka zako. Na kuambia hivi katika jina la Yesu Kristo, it doesn't matter nani anapigana na ndoto yako. Shikilia ndoto yako, shikilia maono yako. Ukisoma kwenye kitabu cha Habakuku 2, Biblia inasema hivi, wakati Habakuku alimaliza maombi, alisema Habakuku 2 mstari wa kwanza ya kwamba sasa nitapanda mahali juu niweze kuenda kutegea nisikie vile Mungu atasema. Na wakati alisikia, alienda akakaa mahali pale, Mwenyezi Mungu akamuongelesha Habakuku, akamwambia sasa andika maono yako na namba kubwa. Mimi nataka nikwambie hivi, huu ndio wakati wa kuandika maono yetu, wakati ambao korona imekalia dunia. Huu ndio wakati tunaandika maono yetu ya 2040, 2070 katika jina la Yesu Kristo. Na nimekuja kukuambia hivi, uandike maono yako ya miaka ingine inakuja 8 bila kuogopa, kwa sababu wewe hautakufa. Mungu atakubali uingie kwa majina ya outbreaks, ya wale wanamalizwa na outbreaks. Mungu atakubali mtu ambaye anapenda Mungu aingie jina lake, watoto wake, bwana yake na hizi magonjwa katika jina la Yesu Kristo. Washa nikwambie hivi, ni Mungu alimwahidi Musa, mkisikiliza ujumbe wangu na mnitii, sitakubali magonjwa ya Misri washike. Mimi nataka nikwambie hivi katika jina la Yesu ya kwamba tunalindwa na Jehova, tunalindwa na Mwenyezi Mungu. Mungu atakubali jina lako wala mtu wa familia yako kuingia kwa hii magonjwa ya Misri katika jina la Yesu. Mimi nakuongelesha siku ya leo, wakati huu ambao watu wanasema mambo ni mabaya, andika maono yako na namba kubwa, andika maono ya kesho, andika maono ya miaka 10 inakuja, kwa sababu itakuja kutimia. Ukitaka kujenga maono yako, yajenge wakati wa hatari, yajenge wakati mazingira yako ya mabaya, kwa jina la Yesu Kristo. Nataka nikwambie hivi, maono unayo yale iko ndani yako, ni wewe utafanya kuandika. Mungu alimwambia Habakuku, yaandike kwa jina kubwa, ndio yeyote anatoka kule juu anateremka akuje kama anaisoma. Nataka nikuongeleshe huko hapo nyumbani, nikuambie hivi, washa kuvunjwa moyo na watu. Washa nikuambie hivi, wewe mama, watu wanakimbizana na wewe kila upande. Wengine wanakupeleka kwa washawi wakumalize na wakumalizie ndoa. Wengine wanaingia kwa Illuminati wanapigana na wewe. Wengine ambao wanaenda kwa waganga, wengine wanakupeleka kwa madivina ndio uweze kubomoka kwa maisha yako na ndio iweze kuisha. Mimi nataka nikwambie hivi, vile wanakusukuma wewe endelea kutafuta uso wa Bwana. Watakuta ya kwamba siku moja, wakati wana wa Yakobo walienda kule Misri, hawakujua Yakobo, hawakujua Yusufu. Mimi nataka nikwambie hivi katika jina la Yesu Kristo, ya kwamba kuna wakati hawatakujua, kuna wakati hawatakuelewa, kuna wakati wataulizana huyu ni yule ama si yeye. Walisema huwezi pata kijana, waambie umagoje Mungu wako, watamuona katika jina la Yesu. Walisema huwezi ukapata kazi, mimi nataka nikwambie katika jina la Yesu Kristo, kazi inapatikana katika jina la Yesu. Naombea siku ya leo maono ulio nayo uweze kuifanyisha kazi kwa Mungu na Mungu atakubariki. Nataka nikuombee ukiwa hapo nyumbani na utabarikiwa sana Bwana. Baba, katika jina la Yesu Kristo mtakatifu watakatifu, nimekuja mbele zako Simba wa Yuda, ninakuinua, ninakusujudu kwa sababu ya neema zako na nguvu zako na ushindi wako, Kristo mwana wa Mungu. Naomba ukaashirie nguvu zako na uwezo wako na mamlaka yako. Wewe ni Mungu mkuu, haufananishi Kristo na ulinganishwi. Asante kwa mtazamaji Jehova. Naelekeza mkono wangu Jehova Jire kwa nyumba yake, naelekeza kwa hii nyumba Jehova Jire. Tazama mzee wake huyu anaradarada na wanawake wengine. Huyu mzee anakunywa pombe, huyu mzee mgonjwa, huyu mzee amefungwa. Baba, nimeingia kwa nyumba Jehova Jire na upako wa damu ya Yesu Kristo kubomoa kila madhabahu zote za shetani, kafara zilizofanywa za kubomoa iboma, Kafara zilizoinuliwa Jehova za kuletaka vita kila wakati kwa iboma Jehova, na ikia na moto wa Roho Mtakatifu kusambaratisha kila mipango na kila jama katika jina la Yesu Kristo. Nimeshika mateka utawala wote uliotumwa kwa nyumba katika jina la Yesu Kristo. Ninaombea watazamaji wangu na wasikilizaji wangu, Baba wa majeshi, mfalme wa wafalme, walio wagonjwa nimeashiria upako wa uponyaji. Wale wanataka watoto nimeashiria upako wa kupokea Samueli kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Usipate tu mtoto, pata mtoto wa kipekee nabii kama hana katika jina la Yesu Kristo. Nimeelekeza mkono wangu kwa wale ambao hawana kazi. Mungu wa majeshi, mfalme na waombea wapate kazi katika jina la Yesu. Nimeelekeza mkono wangu na mafuta yako Jehova kwa wale wako kwa biashara. Nimetuma upako wa biashara Jehova Jire. Nimeashiria upako wa kibali kwa biashara, anointing of favor, anointing of favor, anointing of favor kwa hii biashara kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Bwana wa majeshi, mfalme wa wafalme, naomba Bwana ukawainue na ukawabariki, watetee kwa sababu wewe ni Mungu mkuu. Wale wanafukuzwa Bwana, wanafukuzana nao na shetani, Baba nawawekea ulinzi wa damu ya Yesu Kristo. Kuanzia siku ya leo naombea ushindi, naombea kufaulu, naombea kuinuliwa, naombea Bwana kubarikiwa katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Na kuasha na hii, watasukumana na wewe, na vile wanakusukuma wanakupeleka kwa level ingine, vile wanapigana na wewe bado unasonga mbele, watakuja kukuta ya kwamba unaenda juu. Sikia nikupatie ufunuo mwingine. Wanachukua mawe wakurushie, kumbe ile mawe wanakurushia ndio wewe unakanyanga ukijenga foundation kwa maisha yako. Washa watupe, uikanyange, utakuwa juu yao. Na ubarikiwe sana na Bwana. Shalom shalom, mpaka siku ya Sunday. Sunday tutaanza saa 4 ama saa 5:30, hapo ndio tunaanza siku ya Sunday. Kwa hivyo nimekualika sana, na Mungu atakubariki na Mungu atakutenda mambo mazuri sana. Wewe Mungu akubariki, wewe una share, wewe unatuma kitu yako kwa sababu ya Injili. May God bless you. Siwezi kosa kushukuru wale wanatushikilia. Sitawahi kosa kuwashukuru wale ambao wanashikiliaga Mountain of God. May God bless you. Mungu awafungulie njia. Madhabahu hii ikawatetee kwa vita yenu. Madhabahu hii ikatete na maadui zenu. Madhabahu hii ikatete na wale washawi na waganga wanapigana na nyumba zenu na biashara zenu katika jina la Yesu. Mungu awafungulie milango, Mungu awainue, Mungu awatetee katika jina la Yesu Kristo. Shalom, shalom, shalom. May God bless you. May God bless you. May God bless you. May God bless you. Amen and amen.